Kila mmoja ana ndoto, ila kuna nyingi changamoto. Kutafuta mkwanja, mambo ya fedha sio kitoto, mambo mengi ka ujana, maji ya moto. Hili zogo juu ya zogo, mastori ya ukuaji wa mkwanja, katayari ka kijanja, kutoka kila kona, kila kiwanja, sote tunakutana hapa, mikakati ya mabusiness ndo hapa, zogo darasa, zogo elimu, zogo toboa. Zogo mchongo, zogo mchongo, zogo mchongo, wamishe wote tukutane hapa.
We mama we, we baba we,
Zogo mchongo, zogo mchongo, zogo mchongo, wamishe wote tukutane hapa.
we kaka we, we sister we,
Zogo mchongo.
Ni siku nyingine tena, lakini show ni ile ile, Zogo Mchongo, mahali husika ambapo unapata zogo linalohusiana na masuala ya kifedha, at the same time unapata mchongo kuhusiana na zogo hilo. Jina langu ni Adamu Mbwana, lakini kama ilivyo ada, siko peke yangu studio, niko na mwenzangu
Naitwa Elizabeth Michael.
almaarufu kama Lulu.
Kamalulu. Mhm.
Naam, hapa ni mahali ambapo tutakuwa na mgeni ambaye atatupa experience yake kuhusiana na topic yetu ya leo. And at the same time tutakuwa tuna mtaalam kutoka CRDB ambaye naye atakuja kutupa utaalam.
Ya, na mgeni wetu wa leo Adam, yani leo ni topic ambayo maneno kidogo, pesa mingi.
Pesa. Pesa mingi. Yeah.
Mgeni wetu wa leo yeye ana uzoefu katika masoko ya fedha, sana sana soko la hisa, na kazi yake kubwa yeye ni kushauri mashirika au watu binafsi juu ya mikakati na usimamizi wa mali.
Ndio. Okay. Okay, basi kwa maelezo hayo mafupi ya Bilulu, mabibi na mabwana, naomba nimlete kwenu mgeni wetu wa siku ya leo ambaye si mwingine bali ni Ammi Mwamunyi. Karibu sana Ami.
Asante.
Karibu.
Karibu sana Zogo Mchongo.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Bwana wewe, kwa bio fupi niloisikia, wewe unashauri makampuni na watu binafsi kuhusiana na masuala ya fedha na uwekezaji.
Naam.
Na ndio maana kama unavyotuona leo kidogo hapa, na sisi tukitoka hapa tunakuwa wanahisa.
Ndio.
So tunavyofanana.
Tumekuja kikazi zaidi.
Tumekuja kikazi zaidi. Karibu sana kwenye Zogo Mchongo.
Asante sana.
Unajisikiaje kuwa hapa?
Ni siku poa. Nadhani ni muda mzuri tu wa kuzungumza kuhusu mambo ya uwekezaji, maokoto na and all that.
Mambo
Yeah.
Maokoto nimependa hiyo.
Yeah.
Sasa karibu sana Ami, hapa ni Zogo Mchongo. Kama alivyotangulia kusema Adam, tutakuwa na kazogo fulani, then baadaye huko mbeleni tutawapa watu mchongo na sisi wenyewe tutajua mchongo, lakini kabla hatujafika kote huko tungependa kujua historia yako kwa ufupi tu, tujuane. Usikute tunachukua madini kwa mtu ambaye hatutakiwi hata kumwamini.
Bwana we.
Tujuane kidogo.
Sawa. Okay, nadhani tukizungumza kujuana, kwanza watu watataka kujua elimu ili wajue huyu anayefanya hichi kitu anakijua
Anafaa.
Kabisa.
ama dalali tu. Okay, naitwa Ami kama ambavyo mmeweza kuambia wasikilizaji, Ammi Mwamunyi. Kimasomo, kielimu, nina bachelor's ya Information Systems, mambo ya kompyuta. Then katika kujitafuta, nadhani nilivyokuwa undergrad niliingia somo moja corporate finance. Nikapenda, ndio somo ambalo nilikaa nikasikiliza kabisa serious kabisa. Then from there nikaanza kusoma vitabu nikasema okay, I think hebu nijaribu upande wa finance. Umeona? Then nikaenda masters China, nikachukua masters in economics, lakini specialization ikawa ni financial markets. Na uzuri mji niliokuwepo ulikuwa ni hub ya financial markets. So vitu vingi vilikuwa vinatokea pale vikanifanya sasa niseme okay, I think nadhani sasa nimepata ile calling yangu. So over time masomo yakaisha, kule na kuzungukwa na watu wote wanazungumzia soko la hisa, walimu, wanafunzi wenzako and all that. Nikarudi Bongo katika kujitafuta, na kwa sababu na ile elimu na background nikajikuta by nature nimejikuta nipo katika ulimwengu wa soko la hisa ambapo nikaajiliwa kwa stock brokerage inaitwa Orbit Securities, umeona, na ambapo niko mpaka leo huku ambapo kuanzia asubuhi mpaka jioni ni hisa, bond, bond, hisa, nataka kutusua, nalipwaje gawio and all that, yeah.
Perfect.
Yeah.
Sasa bwana, unajua ukizungumzia mtu anayeshauri watu kuhusiana na masuala ya kifedha, si uwekezaji, tunategemea atakuwa ni mtu mmoja very serious. Yaani ukimwona hivi ni hivi, hivi ni hivi.
Au mbabu fulani hivi ana kipara. Kavaa suruali mpaka hapa.
Okay, so kavaa suruali mpaka hapa mayenu ya. Okay, so Ami ni nani nje ya uwekezaji, nje ya Masters China, nje ya kujitafuta? Yaani katika maisha halisi ya kawaida Ami ni mtu wa aina gani?
Mimi first and foremost nadhani mi ni outgoing. Hicho ni kitu cha kwanza. Kila weekend lazima kidogo jioni nikaji rejuvenate, sawa, nianze upya, restart, umeona.
Poza moyo.
Lakini kingine nina passion na music, I'm a
Wow.
Oh.
guitarist, sawa.
Wow.
Ah.
Ya, unajua mimi mzee wangu ni mchungaji.
Okay.
Sasa nimekuwa mazingira fulani hivi ya
Okay.
Eh,
unajikuta kuwa mtoto wa mchungaji lazima utajua kupiga vyombo vya muziki, lazima ule mfumo utakuregulate, utajikuta tu umeshika gitaa ama umeshika kinanda.
ndio.
So over time nimejikutaga niko huko, umeona.
Okay.
Kwa that is also ninachokifanya.
Sawa.
Okay, sawa.
Unaimba sauti ya ngapi?
Mi napiga tu muziki.
Yeye ni mtu wa vyombo.
Ah, jamani.
Walinishauri nisiimbe.
Ukisema mwanamuziki mimi najua hadi na kuimba bwana. Ah, vyombo.
Vyombo.
Kwa hiyo hujawahi kuimba kabisa?
Ya vyombo.
Hapana. Si ningekuwa nishajipambania.
Eh.
Sasa turudi kwenye shughuli zako hizi na
Sawa sawa.
Yeah.
utaalamu wako wa fedha. Katika huu utaalamu wako wa fedha na experience yako, wewe unakuwa unakutana na watu wenye matatizo gani hasa?
Yeah. Tutamaliza leo kwa sababu
Machache ambayo unaona ni yanajirudia rudia sana, pengine ambayo ni chronic.
kikubwa, unajua haya mambo yanakuja na umri. Nakumbuka last year tulienda kwenye seminar na PSSF kwa ajili ya kuwashauri wawekezaji ambao wanakaribia kustaafu. Kitu cha kwanza nilichokiona ilikuwa ni hofu. Mtu amefanya kazi miaka 30, leo unamwambia utakuwa na free time, hutafanya chochote, anasema anafanya nini? And then anawaza nitaishi vipi? Kwa hiyo kwanza inakuwaga ni hofu. Watu wengi wanakuja kwetu kwa sababu anawaza kesho yake itakuwaje.
Itakuwaje?
Itakuwaje?
Lakini kitu kingine interesting enough ambao analipenda sana soko letu la hisa ni wadada na wanawake.
Okay.
Wow.
Yeah, kikubwa ni nini? Ni ile curiosity, kwa sababu nadhani ameshaona kwenye familia labda ilimtokea shangazi, labda mme amefariki, then mambo yakabadilika ghafla, anasema akajiapiza hiki hakitatokea kwangu. Umeona, kwa anakuja pale anasema yo, naomba unisaidie kitu kimoja. Kuna swali zuri sana niliwahi kuulizwa na mwekezaji kwamba nawezaje mwanangu akifikisha miaka 18 uwekezaji wangu ukaweza kumsomesha bila mimi kuingilia, ili in case mimi Mungu akinichukua.
Yeah.
So you see those type of questions, maswali kama hayo yanakupa wewe mwenyewe kwanza unafikiri, lakini vile vile anaonyesha kabisa yule mtu anaangalia kesho yake. Lakini issue nyingine unakuta ni issue nzima ya mtu anajaribu kuangalia natokaje haraka, na hii inatukuta sisi vijana wa kiume. Sasa mtu anakufuata anakuuliza, kaka, mimi bwana nataka namna ambayo hisa itanilipa, nikarudisha hela yangu ndani ya mwaka mmoja, nifanyeje? Kwa hiyo ni hicho kitu. Kwa hiyo inaendana na umri, jinsia, lakini vile vile na exposure na mtu malengo yake binafsi yamekaa vipi. Ya, na kitu kikubwa ambacho watu wengi wanajiuliza ni kesho yake tu, naishi vipi? Kwa sababu saa hizi unajua riski kubwa ni nini? Kutokana na teknolojia imeongezeka, afya, vifaa vya afya vimeboreshwa. Kwa hiyo watu wanaishi maisha marefu zaidi. Mwaka 2001 nakumbuka nilikuwa unasoma ripoti ya life expectancy Tanzania, Mtanzania alikuwa anaweza akaishi miaka 48, miaka 50 tu. Sasa hizi imeongezeka mpaka miaka 60. Kizazi chetu hiki it will be 70 to 80 years. Sasa unajua riski kubwa ni nini? Watu kui-outlive pension yao. Yaani mzee una staafu leo bwana Adamu.
Okay.
Ukisha staafu ile pension unalipwa, afu ule mzigo unakata, afu wewe hujafa.
Bwana bwana bwana. Hapo patamu.
Sasa hiyo risk maana yake nini? Maana yake sasa unabidi ujitengenezee wewe pension yako binafsi, ili at least hata ule mzigo mwingine ukikata afu bado upo, usiwe mzigo basi kwa muda wote kwa sasa vitukuu ambao
Yeah, usiwe mzigo kwa watu wengine.
Yeah.
Sawa sawa.
atakuwepo. So those are the things ambavyo tunakutana navyo.
Okay. I say ni swali zuri. Ni swala zuri sana.
Sana.
Sasa okay, ami nirudi kwako. Unawezaje kugundua kwamba kipato chako kinakuwezesha kufanya biashara au kuwekeza katika sehemu nyingine?
Umeuliza swali zuri sana ambalo hili swali inabidi tulijibu wote sasa. Nadhani kikubwa ni kujiangalia kwamba hivi leo ni kama unafanya biashara. Nadhani mfano mzuri ulikuwa ni COVID. Unaambiwa leo isingekuwa kwamba hiki tunakaa ndani hivi tunaishi kweli, ama utajikuta unatoka nje japo umeambiwa ukae ndani. Umeajiriwa leo, ajira ikikata, unaishi baada ya muda gani kabla hujaanza kudhalilika? Wengi watakwambia Miezi 6, miezi 4, miezi 3, na wengi hutaamini, unaweza kukuta ni wiki 4, wiki 8, mwezi wa pili tu ule tayari
Mhm. Anarudisha majeshi.
Wanaweza kusema okay.
unarudisha mpira kwa kipa, unaanza kurudi nyumbani.
Mhm.
Umeona?
Okay.
Sasa wengi ukiona huna uwezo moja wa kusave at least hela ambayo inaweza ikakusustain miezi 6 bila we kufanya jambo lolote, unabidi uanze sasa kujitafakari.
Okay. Mm. Mm. Sawa sawa.
Sawa, na hapo trust me, hapo unakuwa haujarogwa hapo. Hapo ni swala zima la wewe nidhamu na kujipanga.
Mm. Sawa sawa.
Miezi 6.
Mhm.
Kwa hiyo tujiulize kimya kimya hapa hapa, miezi 6 saizi dili likikata, tunaishi ama tuishi?
Show ikiisha ndugu yangu unatoboa au tuliache kwanza hiyo?
Tuendelee ndugu mtaalamu.
Sije kipindi kikaisha.
Ehe. Okay.
Okay. So kikubwa ambacho kinatutatizaga siku zote ni budgeting. Mwaka jana ilifanyika tafiti nzuri sana na Finscope ambayo ilitupa picha ya Mtanzania anaishi vipi. So imagine Mtanzania 77% moja hajui hela yake inaendaga wapi. Na ndio maana wengi tunasingizia chuma ulete. Sawa. Unaishi unaambiwa bwana, mimi nakumbuka nilikuwa na milioni 1 lakini ikatoka hapa ikatoka pale ikatoka pale, unashangaa umerudi pale pale. So hauko peke yako, kuna wenzako 77%. That means ukiweka Tanzania leo 100 hapa, 77 hatutaelewa hela yetu imepotea potea vipi.
Okay.
Au 33 wanakuwa wanatoboaje kujielewa?
Manake nini?
Mm.
Au utakuta ni washua walimu wa hisabati.
Washua eh.
Okay.
Okay.
Sasa 77% hiyo unakuta sasa nini shida?
Mm.
Ni elimu ya fedha. Na elimu ya fedha ni elimu ambayo bahati mbaya haifundishwi shule kivile. Na ukifundishwa shule hutafundishwa kwamba saizi tunakufundisha elimu ya fedha. Sawa, shule itakufundisha discipline ya kuamka asubuhi, kujisimamia, kufanya mitihani. From there utafundisha yale mahesabu and so on, lakini ile haitakuambia kwamba hey, unahitaji hivi na hivi. Unfortunately, elimu ya fedha tunafundishwa kwa gharama kubwa sana baada ya maisha kututight.
Okay. Mhm.
Why nasema hivi? Ile ile ripoti inasema hivi kwamba 50% ya Watanzania akisave ana save kwa ajili ya gharama za maisha. Hasave kwa ajili ya kuwekeza, kwa ajili ya kukava gharama za maisha. Na akishindwa hivyo, basi ujue hizo gharama za maisha 30% atakopa. Sasa mtu hakopi kwa ajili akafungue biashara, anakopa kwa ajili ya kujisoti.
Akalipe kodi.
Mm. Okay.
Sasa kinachosikitisha ni kwamba unaangalia huyu mtu anajisoti katika issue gani?
Mm.
Gharama za siku zote, lakini ya pili ni afya.
Okay.
Sasa hivyo vitu vyote vinaweza vikatatulika kwa kuweza kujua kitu kimoja ambacho ni elimu ya fedha.
Mm.
Hao Mtanzania, ukipata hela jiulize, ninajilipa?
Okay.
Ukijilipa, let's say nimepata 100,000, usijiadhibu.
Mm.
Tuassume 80,000 yote itaenda kukava mambo mengine ya kila siku ya maisha, baba mwenye nyumba and all that.
Mm. Sawa sawa.
20,000 utakayojilipa sasa, usiende kununua soda and so on, zege na kadhalika, kama makange.
Mm. Mm. Mm.
Kikubwa is save.
Okay.
Lakini kitu ambacho mtu anataka kujua kitaalam, saving is equal to investment. Yaani siku utakayosema leo na save ndio siku ambayo umesema leo nawekeza.
Mm. Naanza kuwekeza. Okay.
Kwa hiyo unabidi ujiulize, ninavyo save ninaweka hii hela sehemu ambayo inaniletea shilingi ngapi? Kwa kuiweka tu hapa idle. Mama zetu nadhani hadi juzi Benki Kuu iliingilia kati wakasema hawataki watu wanaweka hela kwenye
Eh.
umeona, na kwenye draw.
Eh.
Kwa sababu unavyoweka hela pale, sasa sisi wataalam, ile hela haizunguki, hai earn anything.
Okay. Mm. Okay. Mm.
Lakini utajiuliza niweke wapi? Unaanza kuweka kwenye bank, at least you are earning something, asilimia kadhaa.
Mm. Sawa sawa.
Baada ya hapo ndo anaanza kusema okay, niweke kwenye mifuko ya uwekezaji wa pamoja, unajikuta unapata 12%, asilimia 13%.
Mhm. Mm.
Wengine sasa unakuta sasa kwenye hizi products ambazo sisi tunashughulika nazo kama bonds na kadhalika ambazo 15%.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukiwa unasema una save, vile vile jiulize hii hela niiweke wapi?
Mm. Wapi?
Wapi?
Mm.
Kwa sababu ndani ya miaka 10 mtu aliyetunza 100,000 kwenye draw kila mwezi na mtu aliyetunza 100,000 katika masoko yetu ya fedha kila mwezi in 10 years, hawa ni watu wawili tofauti.
Mm. Mm.
Tofauti.
Tofauti hizo.
Kuna mmoja atakuwa mjomba, kuna mmoja atakuwa uncle.
Uncle. Okay.
Halo.
Wewe ni shangazi au anti?
Subiri tuendelee hapo mbele kidogo nitajitambua. Sasa kuna hii dhana kwenye jamii yetu ya kwamba umaskini au utajiri ni vitu vya kurithi. Yaani we kama ulizaliwa ukakuta babu ana hela itaendelea, au umezaliwa ukakuta kwenu maskini, hata upambane vipi umaskini ni wa kwenu. Wewe kwa utaalamu wako na experience yako, ushakutana na watu wengi, unajua background za watu wengi, hii myth ni ya kweli au tunajipa tu moyo? Mtu unakuwa umeshindwa kujipambanua, unaona huu ni wa kurithi.
Nadhani kuna meme moja inasambaa sana huu mwezi kwamba ulikuwa unalaumu family background, lakini if you above 30 wewe ndio background yenyewe.
Telling you.
Anza sasa.
Sasa hapo sasa kwa kikubwa naweza nikasema hakuna mtu ambaye amezaliwa ameandikiwa kuwa maskini ama ameandikiwa kuwa tajiri. Kikubwa ambacho tumekuwa tukikosea especially sisi wa jamii zetu za Kiafrika ni kwamba tumekuwa tunarithisha watoto mali pekee, haturithishi tabia zilizoleta zile mali ama tabia zilizoweza kuendeleza zile mali. Kwa hiyo
Sawa.
That's a very valid point.
unaambiwa Bwana Ami, Bwana Ami, duka hili hapa, shamba lile pale, lakini mimi mzee hajaniambia yeye alikuwa na discipline ipi akafika duka hili hapo na shamba lile pale.
Mpaka lile shamba likawepo. Sawa sawa.
Kuona mpatia mtoto maisha ambayo yeye hana taarifa nayo. Mali ina tabia moja, ina tabia kwenda kwa mtu ambaye anaiheshimu, mtu ambaye anaonyesha ataijali. It is ni kama binadamu vile, umeona. Sasa mfano ukimchukua kijana wa Kimasai wa mfugaji, ukimpatia ng'ombe 10, anajua kwa sababu ameona baba yake ng'ombe akizaliwa ndama haliwi, anachinjwa yule ng'ombe mzee, sawa, ataendelea kuwatunza na ndama wale ng'ombe wataendelea.
Sawa.
Na unakuta Wamasai generation in generation out wana ng'ombe. Why? Issue sio kupewa ng'ombe, issue anajua ni namna gani ya kuwatunza wale ng'ombe. So if we could transfer that knowledge ya ufugaji kwenda katika harakati zingine, it could be ukulima, uuzaji wa maduka. Imagine mtu una duka leo, unaenda kufunga mzigo China, mke wako ajui hata huko Guangzhou unakofungaga mali ni wapi, ama hata mtoto wako. What do you expect? Sasa tukichukua zile tabia za Wamasai za kuweza kuendeleza kizazi mpaka kizazi ufugaji, tukaziweka katika maisha yetu mengine, wengi tutajikuta hatupo kwenye migogoro ya mirathi, ama mali tulizopewa na wazazi wetu zinaweza zikajisustain, zikaendelea zikawafaidisha kizazi mpaka kizazi.
Sawa sawa.
Haturogwi.
Sasa pia kuna hii changamoto ya watu wengi kushindwa kutathmini fursa mpya za kujipatia kipato. Ni kwamba akili zetu zinakuwa zimelala au kuna shida gani?
Taarifa. Taarifa. Mi naweza nikasema Mtanzania anapambana, to be honest. Na ndio maana ukienda asubuhi utawakuta wengi wapo kwenye kituo cha mabasi wanatoka, eh? Sisi tunaona kule sokoni wadada siku hizi wamejiongeza, wana vikoba, lakini wanaanza kujiuliza maswali magumu. Hii hela tuliona kwenye kikoba tuifanyie nini zaidi? Wanaanza kututafuta, na the moment ukimwambia kuhusu soko la hisa, ukamwambia ni namna gani na kikoba chake watanufaika, huwezi amini, hakuna Mtanzania anayekataa, hakuna anayebisha, wote wanawekeza. Yaani mpaka wiki inayofuata hii kutakuwa kuna mnada wa hati fungani, kuna kikoba watawekeza, na uweze amini mpaka tunajiulizaga, na hichi ndio kitu ambacho Adam waga naongea na wenzangu vijana wa kiume, nasema tunatengeneza taifa ambalo tukuja kulalamika kina Lulu anatupandia kichwani. Kwa sababu wadada unakuta ni kundi 10, 20 wananunua bondi ya milioni 100 ambao hapo hapo wanakopeshana huko, hapo hapo wana bondi ya milioni 100 ambayo inawalipatia asilimia 15.95, ambayo roughly kwa mwaka maana yake inawapatia milioni 15 nyingine kabisa. Halafu mwamba mimi hapa saizi ndo kwanza niko busy na mashindano ya Euro. Sawa.
Sasa hapo tunasemana.
Unategemea ikija mwezi wa 12 yupi anakuwa ana sauti ndani ya nyumba.
Sijapenda.
So Mtanzania, kujibu swali lako, anahitaji taarifa tu.
Sawa sawa.